Wema wako nuru yako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AKIC Online TV, niko hapa City Mall Dar es Salaam, ambapo leo hii taasisi ya Fityatul Khairi Foundation imeweza kutoa swadaka ya vifaa vya shule kwa wanafunzi wasiojiweza, namaanisha mayatima na wale ambao wanaishi katika mazingira magumu. Hii ni mara ya pili wanafanya kampeni hii ya Asome Charity ambayo wanafanya hii taasisi ya Fityatul Khairi Foundation. Na hii leo hii wameweza kutoa madaftari pamoja na vifaa vingine vya shule kwa hao watoto wasiojiweza. Lakini pia watu mbalimbali wameweza kuhudhuria na walikuwa na haya ya kutuambia. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, majina yako?
Naam, kwa jina naitwa Shaaban Jabir Chande.
Naam Sheikh Chande, unalizungumziaje hili jambo la leo?
Alhamdulillah, kwanza naomba niwapongeze vijana wa Fityatul Khair. Ni vijana ambao ukiwaangalia umri wao na matukio ambao wanayofanya ni makubwa. Hii tunasema asome round 2 ni tukio la pili tokea taasisi hii ya Fityatul Khair ya vijana ambao wamehitimu form 4 wameweza kujiorganize na kuona kupeleka msaada kwa wahitaji ambao wapo katika mazingira wanaotakiwa kusaidiwa.
Una lipi la kuambia wadau ambao huenda labda wana uwezo lakini bado hawajakuwa tayari kusaidia watoto ambao hawana uwezo wa kwenda shule?
Kwanza kabisa, kitendo cha kumsaidia mtu ni kitendo ambacho wewe mwenyewe unajitengenezea mazingira mazuri baina yako na Allah tabaraka wa taala. Kwanza unawasaidia watu wa aina gani? Fityatul Khair wao wamejikita zaidi kuwasaidia watoto mayatima, wagonjwa mahospitalini na watu ambao wahitaji kadha wa kadha. Kwanza lazima uwe na nia. Jambo lolote kama huna nia huwezi ukalitekeleza, maana innamal a'malu binniyat, kila jambo unaolifanya lazima utekeleze nia, na ndio maana vijana hawa wa Fityatul Khair wametia nia na Allah tabaraka wa taala anawasimamia katika majambo yao.
Naam Sheikh. Neno la mwisho kwa wazazi ambao labda aidha wanaona haya, mwanangu nimpeleke pale visio ataonekana kwenye TV, lakini uwezo hana wa kumnunulia vifaa mtoto, una lipi la kumwambia mzazi kama huyo?
Mzazi ambaye hana uwezo asijisikie aibu kufika kwa wadau ambao wako tayari kusaidia. Ni jambo ambalo ni zuri. Ukiangalia kweli kwenda kumtangazia mtu shida yako ni aibu, lakini sasa ikiwa huna njia mbadala, nani ambaye atakayekusaidia? Ukiona vijana kama hawa Fityatul Khair, wapo vijana wa Tanzil na taasisi kadha kadha ambao unajua kuwa hawa wana uwezo wa kutusaidia, basi wafikie na wape yale ambao unaona kwako wewe huna uwezo ya kujisaidia.
Sheikh, shukran sana.
Nashukuru sana AKICtv, Allah abariki kwa kuweza kushiriki nasi katika tukio hili adhimu la asome mtoto, yani kumwezesha mtoto ambaye hana uwezo wa kuweza kujisaidia katika vifaa na vitu mbalimbali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum. Majid Salum Majid, mwenyekiti wa Fityatul Khairi Foundation, alikuwa na haya ya kutujuza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Majid Salum Majid, ni kiongozi wa Fityatul Khair Foundation.
Naam Sheikh, unalizungumzia tukio la leo?
Tukio la leo alhamdulillah, kwa uwezo wake Allah tumeweza kulifanikisha kama ilivyoonekana hapo, lakini pia tukio hili ni tukio adhimu na muhimu sana kwetu katika taasisi yetu, kwa sababu kugawaji vifaa kwa watoto yatima na kuwapatia huduma hii kwetu inakuwa ni faraja kubwa sana mwisho wa mwaka.
Ni kwa mara ngapi unafanya hiki?
Ni kwa mara ya pili mfululizo. Mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka jana Disemba tarehe 23 mwezi wa 12, na mara hii tumefanya tarehe 28 mwezi wa 12.
Kuna tofauti gani kati ya ile ya mwaka jana na ya mwaka huu?
Mwaka jana tulipata wanufaika takriban 65, lakini mwaka huu kuna ongezeko wa wanufaika, maana yake tumewafikia watu wengi zaidi kushinda mwaka jana. Tuna wanufaika 110.
Wito wako ni upi kwa wale wadau ambao labda wana uwezo wakasupport ili jambo wakaungana na nyinyi kwa kusponsor na vitu kama hivyo, una lipi la kuambia?
Wito ni mkubwa sana, kuna hitajio kubwa sana la watu kusaidiwa. Kwa hiyo hatuna budi sisi kuungana pamoja na kuisaidia jamii kwa pamoja. Tunavyozidi kwa kushirikiana kwa pamoja ndio tunaifikia jamii kwa umbali wake, kwa sababu jamii kweli inatuhitaji sisi vijana. Huo ndio uhalisia. Kwa vijana, kijana yote ambaye anafahamu haya majambo yanaendeshwa, hana budi kuungana na vijana wenzake katika kufanya.
Na kuna vigezo labda vya mtu kusaidiwa?
Labda sema yatima.
Vigezo vya mtu, vigezo vyetu sisi huwa kwanza tukishachukua mtu kituoni tunajua obviously ni yatima. Lakini masuala mengine huwa tunafanya ufuatiliaji binafsi. Tutauliza kwa serikali ya mtaa kuhakikisha, tutauliza kwa maimamu wa msikiti wa eneo hilo, tutafahamu zaidi kuhusu wewe, then tunakuchukua tunakufanyia huduma hiyo.
Kwa sio lazima yatima, ila hata kama mtu katika mazingira magumu anaweza.
So anapatikana kwa sababu lengo ni kubadilisha maisha ya watu kutoka katika sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine.
Okay, shukrani sana.
Shukrani pia.
Members wa Fityatul Khair Foundation walikuwa na haya ya kutuambia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Khanima Hafidh Kasim, ni members wa Fityatul Khair Foundation. Tukio la ASOME lililofanyika tarehe ya leo, alhamdulillah tumelifanikisha kwa kiasi chake, japo mambo mengi sana tumepitia mpaka kufikia hivi, yani mpaka kufikia hapa tulipo na kuweza kulifanikisha hili jambo. Kulifanikisha hili hatuwezi sema kwamba ni nguvu za mtu mmoja ama wawili, bali sisi kama Fityatul Khair tulikaa kitako na kushirikiana mawazo, kifikra, kiuwezo, yani kwa kila sekta ili kuweza kufanikisha jambo hili, na alhamdulillah kwa rehema zake Allah jambo limeenda vizuri alhamdulillah, na mpaka sasa limetimia na kila kitu kimeenda sawa. Katika kituo cha Chanika kilichopo, yani kituo cha Al-Hidayah kilichopo Chanika, tulienda kule, lakini mara hii tukaamua kwamba lazima tuje kivingine, tusisaidie wale ambao wanapatikana kituoni tu, kwani hata majumbani wako ambao wana hali duni na hawana watu ambao kuweza kuwafikia. Kwa mawazo yetu na tulivyokaa kitako na kujadiliana, tukaona kwamba ni vizuri zaidi kuwatafuta wale mayatima ambao wanapatikana majumbani na kuweza kuwafikia wale na kutoa misaada kwa huko. Tukakaa tukafikiria, tukaona ni bora kwamba tukifanya tena kituoni itatugharimu kwa wale wale. Tukaona almuhimu basi cha kufanya hapa ni tutafute ukumbi ambako wale wote watakusanyika na kuweza kugawa misaada hii. Pia tofauti mwaka jana ilikuwa ni members tu wa Fityatul Khair ambao walihudhuria na wawakilishi wa taasisi nyingine, lakini mara hii tukaona kwa nini tufanye kama Fityatul Khair? Pia kuna watu wengine ambao wanahitaji kujiunga na hii taasisi, hawajui ni kwa namna gani wafikie. Kwa hiyo kufanyisha katika mahall kama hii inasaidia wale kuweza kutufikia sisi kwa urahisi sana kuliko ni kusema kuwafuata tena kituoni. Na wale ambao wanahisi kwamba wanahitaji kufanya hili jambo ila wanaona kwamba ni ngumu, wasikate tamaa, wajaribu. Kitu utakapokijaribu ndipo utajua. Na siku zote yani safari utakaoenda lazima utakutana na changamoto. Kwa hiyo zile changamoto utakazopitia wasione kwamba hizi changamoto zinatukatisha tamaa na kuanza kufail. Hapana. Wajaribu kuendelea pale pale na kuendelea safari yao. Hivyo tunaomba kwamba watusaidie tena, yani na tuko pamoja katika sekta mbalimbali ambazo zinahusisha msaada katika jamii na watu ambao wasiojiweza na wenye mahitaji magumu.
Asante sana.
Haya, shukran.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Salma Hamisa Omar, ni members katika taasisi ya Fityatul Khair Foundation. Tukio la leo alhamdulillah limeenda vizuri, tunashukuru. Mahitaji yametoka vizuri, tumekamilisha alhamdulillah, japokuwa changamoto zilikuwa nyingi, lakini tunashukuru ndani ya uwezo wetu tumekamilisha na tumeona tabasamu kwa watoto wetu. Tulikakosa changamoto. Changamoto ni sehemu ambayo inatufanya tuwe imara na nguvu zaidi. Tripu zote mbili tumekutana na changamoto, lakini alhamdulillah ndani ya uwezo wetu tumeweza kuzitatua na majambo yakafana. Mwitikio upo, japokuwa ni lazima tutumie nguvu nyingi, kwa sababu mtu lazima umuelezee na kitu akione. Kwa mfano leo walioona wengi wametoa ahadi zao na kutaka kwamba tuendeleze na kutupa nasaha ya kuendeleza haya mambo. Tamaa, kukatishwa tamaa kunatokea, lakini Mungu anatusaidia, tunaendelea vizuri. Mwitikio unakuja kwa kila siku. Tuliokuwa mwanzo na mpaka sasa ni tofauti, kuanzia members, watoto tunaowahudumia, hata familia za nje ambazo zinatusupport. Kila siku tunavyozidi kufanya matukio ndo tunapata kuwa wakubwa zaidi. Kuguswa na nafsi zao na tumeona hisia zao kwenye tukio hili, nafikiri mchango utakuwa mkubwa.
Shukrani sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ibrahim Abdulrazak, ni mwanachama wa Fityatul Khair Foundation.
Naam, Sheikh Ibrahim, unalizungumzaje tukio la leo la Asome.
Tukio letu la ASOME leo tumelipanga kwa muda mrefu na tulikuwa tuna mpango wa kulifanya ili jambo liwe kubwa na ni jambo la kheri sana. Ukiangalia kama vijana kama sisi tupo tunasoma, lakini bado tuna nguvu na tuna umoja katika kusaidia Waislamu wenzetu. Maana sio kila mtu ana neema ya kupata wazazi wawili, kuna wengine wamekosa. Hivyo tunatumia fursa hii kujaribu kuwapa furaha kwa kiasi kidogo ambacho tunaweza, maana kuwa na mzazi ni jambo zuri sana. Wamekosa neema ya wazazi, tunajaribu kuwafurahisha. Na jambo letu la ASOME tumechukua upande wa elimu kwa sababu tunajua hili jambo litawakidhi mahitaji yao mbeleni, kwa sababu elimu ndio ufunguo wa maisha.
Lakini pia watoto ambao wamesaidiwa hawakuwa nyuma, nao pia walikuwa na haya ya kusema.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Samir Moshali Uthman. Nimefurahi kupata pakeji za Some. Mungu awabariki inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumefurahi kupata pakeji ya ASOME na tunaishukuru sana Fityatul Khair kwa msaada wa vifaa vya shule. Pia wanatusaidia kuendeleza masomo yetu kwa msaada huu, tunashukuru sana.
Haya, ni vifaa gani ambavyo mmepata leo? Vifaa gani ambavyo mmesaidiwa?
Tumepata madaftari, vifutio, penseli,
Unasoma darasa la ngapi au kidato cha ngapi?
form 1.
Form 1.
Ndio.
Haya, asante. Wema wako,
Nuru yako.
wema wako,
Nuru yako.
hakika wema wako ni nuru yako, mtazamaji wa AKIC Online TV. Na kama ulivyoweza kuwasikia wadau mbalimbali walivyohimiza watu kuweza kusupport zoezi hili la kusaidia mayatima, lakini pia watoto wanaishi katika mazingira magumu katika kampeni hii ya ASOME. Unaweza ukatoa penseli, madaftari, kompasi, mabegi, viatu vya shule, ukawezesha watoto hawa wakaweza kwenda shule na kupata elimu kama watoto wengine. Leo hii wameweza kupewa sadaka hii ya vifaa hivi na Fityatul Khair Foundation, ambao wanasema wema wako nuru yako. Hakika ni kweli, wema wako ni nuru yako. Ukifanya wema, kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa ni nuru kwako katika maisha yako. Nikiripoti kutoka hapa City Mall, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Mimi ni Ami Shamte, nyuma ya kamera Othman Zado, Magic Eyes. Hii ni AKIC Online TV, lakini pia niwashukuru subscribers wote ambao wamekuwa wakisubscribe channel yetu ya AKIC TV. Asante.